Masaibu ya Onyango, bwana Ghost Mulee.
Yes, Gidi.
Najua hata labda umesahau Masaibu ya Onyango. Umesema Onyango alikuwa na mke wake anaitwa nani?
Adhis Madiaba.
Adhis Madiaba. Hiyo unakumbuka.
Yes.
Mtoto wake wa kijana Otis Otieno.
Otis Otieno.
Mtoto wake wa kiume,
Wa kike.
wa kike Atis Atieno.
Wa kike naye nimesahau. Atis Atieno, yes. Atis Atieno.
Na walipata mtoto wa tatu. Nitakuwa nakujuza kesho, ama Wednesday anaitwa nani, kwa sababu lazima ni confirm.
Okay.
Alafu jirani wake anaitwa nani?
Manjoro.
Manjoro. Na rafiki yake anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa nani Wepukulu?
Wafula.
Wafula, Wafula.
Ni muhimu sana ujue haya mambo.
Your family.
Kwa hivyo hiyo family ni Onyango Onyi, mke wake Adhis Madiabs, Adhis Madiaba, alafu jirani yake ni Manjoro, alafu rafiki yake ni Wafula.
You know? Odis Madias. Wafula.
Haya basi. Sasa huyu kijana wa Onyango, Otis Otieno, ameleta report from nyumbani na amefail miserably.
Yes. Yeah.
Amepata F. Sasa Onyango anaangalia ile report form, anasema kwamba nimesahau mjenga hivi.
Yes.
Akauliza Otis Otieno, kwa nini umefail kijana yangu? Why have you failed? Otis Otieno na jana anaangalia baba yake akasema, baba, sina akili. Anaambia babake, sina akili.
That is
Onyango akashangaa, yaani mtoto yangu ambaye nimezaa ananiambia hana akili. Anamwambia sina akili. Akamwambia kama unasema huna akili, wacha nitafute fimbo nikuchape ndio usijue kwamba ni muhimu kusoma.
Yes.
Onyango akatafuta fimbo akaambia Otis Otieno, lala chini, lala chini, nataka kukuchapa.
Igbo.
Nataka kukuchapa na hii fimbo. Otis Otieno akaangalia babake akamwambia, baba, kama fimbo zingeleta akili, si punda angekuwa profesa.